Awali ya yote tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri ya kikao chetu hichi, atupe utulivu wa hali ya hewa angalau kwa dakika zetu hizi 30 katika kuweza kukumbushana katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao hichi au kheri hizi na sawabu tutakazozipata leo zije kuwa ni moja katika mabustani ambayo siku ambapo Allah Tabaraka wa Taala atakapotuita na kutuingiza katika kaburi, basi kheri hizi ziwe ni nuru na taa katika kaburi letu. Niwaombeni sana mama zangu, niwaombeni sana dada zangu. Ni mara yangu ya kwanza na diriki katika kikao chetu hichi, lakini si mara ya kwanza kuwa mbele ya macho yenu na kuniona katika harakati mbalimbali zikiwemo za Al Huda TV Burundi, lakini mihadhara mbalimbali. Nishafanya muhadhara katika barabara hii hapo jirani. Vifaa vyetu ama vyombo mabafre viliwahi vikiwa vinalala katika nyumba ile kubwa. Kwa nyumba ile ni nyumba nzuri kwetu. Nilipoona kuwa kama ni hapa, nimefarijika kwa namna moja wala nyingine. Watu wa nyumba hii Mungu awajalie kheri katika maisha yao. Lakini kwa sababu muda ni mchache, na mimi nimechaguliwa kuwa miongoni mwa watu ambao alau wanaweza wakazisema dakika 25 hadi 30. Tunyanyuke kwa pamoja kwa fikra za pamoja. Lengo letu isiwe tu kusikiliza na kwenda. Lengo letu hiyo ni kusikiliza na kubadilika. Vikao vinaweza vikawa vingi sana, harakati zinaweza zikakuwa nyingi sana, lakini nia zetu namna tutakavyoziandaa kwa Mola wetu ndivyo kila mmoja hapa ataambulia kile ambacho alichokuwa nacho. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u mu'minin, kumbushaneni, hakika ukumbushana kwenu mtawafaa wale ambao watakaoweza kuamini. Sote namna tulivyo hapa tunayakini kwamba tunaamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye Mungu ambaye tunayemwabudu. Sote tunayakini kwamba Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiye mtume wa mwisho, na sote tunayakini kwamba tutarejea kwake Allah tabaraka wa taala. Nakutania kuyasema maneno machache kwa dakika zangu hizi, wakati bado nimeona kuna wengi wako njiani wanakuja, ili nizungumze mawili ambayo hayadumu katika maisha yetu. Tunaposema kwamba mambo mawili ambayo hayadumu kwenye maisha yetu, basi hapo sasa anza maandalizi ya akili zetu. Tunaposema kwamba mambo mawili hayadumu katika maisha yetu, niwaombe sana bi mkubwa, wazee kidogo wenye umri umeenda mbali kuliko wengine, hapa nina ujumbe wao. Lakini dada zangu pia, katika kusema kwamba mambo haya mawili hayadumu kwenye maisha yetu, kila mmoja anatamani, kila mmoja ana hamu ya kuweza kuyafahamu na kuweza kuyafanyia kazi. Ni kuandae kabla ya kufika katika mambo hayo mawili, nitoe mifano ya haraka sana. Hizi nyumba namna zilivyojengwa na mpaka nyumba ile kubwa na nyumba zetu zote za nyumbani. Katika nyumba kubwa kuna mlango mmoja lazima utakuwa ni mkubwa kuliko milango mingine. Anayekwenda amenunua kiwanja chake atatoa pla labda nyumba ya vyumba vitatu, lakini katika kile chumba kimoja au baraza lazima kutakuwa na mlango mmoja ambaye ni mkubwa kuliko milango mingine. Maana yake ni nini? Maana yake ni pale ambapo siku jeneza lako litakapotaka kutoka katika hiyo nyumba kuswi na tabu. Ndio maana pale kwenye baraza linaachwa mlango mmoja ambao ni mkubwa kuliko mwingine. Si kwamba gari itapita, ni kwa sababu siku wewe watakutoa mle ndani, wanakupeleka malaloni, kaburini, mlango uweze kuuacha ambao ni wepesi. Bwana Mtume Muhammad ameashiria kwamba mambo haya mawili hayadumu katika maisha yetu, ni ashabab walquwa. Mambo mawili ni hayo tu ndio tutazunguruka nayo. Ashabab walquwa ndiyo mambo mawili pekee katika mstamaa wa maisha yetu na mizunguruko, hayadumu kamwe. Ashabab ni ujana. Ujana leo namna hapa tulivyo, nimeanza kwa kina bi mkubwa nikasema kuna ujumbe wao. Wale mama zetu ambao kidogo umri umeenda miaka 45, 50, 60 na kuendelea, hawa pia walianzia kwenye ujana miaka 16, walitoka miaka 10, lakini kwa sababu ujana haudumu, leo unamwona mama tayari anakuwa na miaka 50. Kwa maneno ya mjini tunasema kwamba mama umeshakula chumvi nyingi sana. Tafsiri yake, mama, kaburi lako liko karibu. Naomba hapa nieleweke, nimesema leo nitaongea na sauti ndogo ili nifike katika kile ambacho nataka nikiseme, alafu nimalizie kwa dada zetu. Ashabab ni ujana. Kila mmoja hapa alitoka nyumbani, alifanya maandalizi akiwa binti, alhamdulillah, ametizama jilbabi yake, hii ni chafu, hii ni ya kizee, hii ni nzuri. Amehakikisha amejipodoa, amepaka makeup kake kidogo. Ni kwa sababu gani? Ni ujana. Lakini kuna watu ambao wamekuja hapa wa mama zetu, yalitawadha tu na akaenda, hana cha mafuta. Hata ukimwambia mkuu, mbona jipake hata mafuta, akamwambia ah, nipishie bana, nani ataniona tena? Kwa tafsiri yake hapa, ule ujana haudumu tena kwenye maisha yake, ameelekea sasa mama kwenye uzee. Tunapata fundisho gani katika hili la ujana? Leo hapa dada zetu hawa miaka 18, anaweza akatokea mzee mmoja au mwenye miaka kidogo ambayo imeenda mbali, wakasema wanataka wampose aolewe. Ule binti cha kwanza atakaanza kusema, na huyu mzee mimi nitambeba wapi? Si atakuja kunifia yeye kwa huyu mzee. Lakini usizani kwamba huyu mzee alikuja tu moja kwa moja katika uzee, naye alipita kwenye ujana. Ujana haudumu kwenye maisha yetu. Ashabab ni ujana. Dada yangu, namna leo unavyojiona huko mzuri, namna gisi leo unajiona miaka 15, 18 mpaka kuendelea 20, 22, tumia muda wako vizuri katika kuweza kufanya ibada. Ibada kwenye uzee unachokesha. Asikudanganye mtu. Wale mama zetu ambao unaona ni wazee, leo muambie hapa tutoke hapa mpaka kule chini Kiange, kule kwa watoto mayatima, hawa wazee hawawezi wakafika tena. Watasema wallahi, sisi katika ujana wetu tulikuwa tunaenda mpaka huko Mbanda, mnapasikia tunaenda ndo shamba zetu zipo, lakini leo hawawezi tena. Ule muda ambao waliokuwa nao, kama waliupoteza vibaya, tayari kheri zao hawawezi wakazipata tena. Dada zangu, naelekea kwenu, hizi nguvu mnazozitumia kwenye mitandao kujiona we ni mrembo, unakaa kwenye TikTok, unafanya video, unafanya challenge mbalimbali, sijui za miziki, ni ujana ndo unakusumbua huyo. Kuna wakati utaukumbuka huyo muda, kuna wakati utatamani hiyo nafasi uliyokuwa nayo. Kwa tutumie nafasi tulizonazo haswa katika ujana wetu. Wakati mimi naanza dawa, alhamdulillah, kama kumbukumbu zangu mimi sikuzisahau, mimi muwazara wangu wa kwanza kuweza kuchukua mikrofoni na kuongea na Wakristo nilikuwa niko mdogo kama miaka 12, 13 ndio ninaanza, na kwenye hii barabara hapa, yani sehemu yangu mimi ya kwanza nachukua mikrofoni naanza kuongea na Wakristo ni hapa kwenye hii barabara ambayo ni ya 10 hapa.
nikiwa na kundi ambalo linaitwa Al-Iman, ningali kijana alhamdulillah. Lakini kwa kuwa ujana wangu nimeutumia vizuri, ndio maana mpaka leo unaona kwamba napambana kadri na hali, kwa sababu nina imani kwamba hizi nguvu nilizonazo nikiwa niko kijana, nitakapokuwa niko kama kabisubisu sintozifanya tena. Hizi nguvu nilizokuwa nazo kama kijana, nitakapokuwa kwenye umri kama wa Mwalimu Ismaili Isa sintozitumia tena. Hizi nguvu nilizokuwa nazo zinaniruhusu kusafiri, zinaniruhusu kutembea, zinaniruhusu kufanya mambo ya kheri, zinaniruhusu kupambania dini. Ndio maana nazitumia kwa sababu nina imani kwamba ujana haudumu. Ashabab, dada zangu, mko warembo alhamdulillah, lakini ni vya muda hivyo, ni vya muda, lakini tutumie nafasi zetu. Ni aibu kumwona dada binti wa Kiislamu ambaye ni Muislamu miaka 18, yeye kwenye miaka 18 tumia muda wake kwa ajili ya miziki. Leo si ajabu ukamsikia binti anakwambia mimi siwezi nikalala bila sijaweka kutere nikasikia mziki, nikisikia taarabu ndo napataga usingizi mzuri sana. Leo sio ajabu. Leo hawezi kuona ajabu ukampata mama au binti wakati anafua anachukua simu yake anaweka karibu pale, alafu ana play mziki wa wasanii mbalimbali. Leo sio ajabu ukamwona mama wa Kiislamu ameenda kwenye kichendawa, alafu ule mtoto wake pale kwenye kichendawa, basi binti mdogo miaka 9, 10, 12, basi atakaponyonga pale na kuzungurusha vizuri, mama naye anaona raha, maskini ya Mungu, asema mimi binti wangu kwenye sherehe, wallahi napataga sifa kwa kweli, amechangamka. Mama anaona raha katika hilo. Lakini wako wenzenu katika miaka mliokuwa nayo, mmewasikia kwenye msabaka anatoka wa kwanza, binti anakwenda na milioni 15, anaileta heshima nyumbani. Kuna mtu analeta heshima nyumbani ya mimba tu, wanamkataza ewa, hiyo tabia unaipita sio nzuri. Ega mimi nakuwaga na akili, kwanza mimi wanaume, mimi na akili zangu sawa. Siku ya siku mama anaikaa anasubiria umletee heshima, unamletea uchungu, unakuja na mimba na akitafuta mwenye mimba ni nani. Maskini alikuwa anamjua Huseni, kumbe maskini sio ya Huseni, ni ya Abduli. Ukienda kwa Abduli, Abduli naye anaruka futi 6. Kumbe wenzenu katika hiyo miaka mliokuwa nayo mmewasikia huko kwenye musabaka, mashafu mzima yenye juzuu 30 wameibeba katika vichwa vyao. Ehe, wewe sa dada yangu, kulu Allahu yenyewe ungaliko unaibabaisha hapo. Ujana tuutumie vizuri katika maisha yetu, ikiwa mimi, ikiwa wewe. Leo imamu wetu hapa Mwalimu Kabura Abedi, ukiangalia umri wake bado angaliki mle mle kwenye ujana, lakini atakapotumia vibaya kwenye ujana wake itabakia tu ni kumbukumbu. Tulikuwa na mwanaharakati mzuri, maskini ya Mungu, yuko wapi? Ndio maana unaweza kuona wazee wetu hawa ambao walipambana. Hakuna mtu anasahau kwamba kundi la Alburuji lilivyokuwa linashamiri Burundi. Lilishamiri kwa sababu sio kwamba leo watu wanasema kwamba na miazara ya hivi sio kama ile ya zamani. Miazara ya zamani wakina Ismaili walikuwa angaliki vijana, walikuwa nguvu zingaliki. Sasa leo mwe mnamtaka Mwalimu Ismaili, leo mnamtaka Nyerere, leo mwe mnamtaka, mnasahau kwamba ujana haudumu mama yangu. Hawa nafasi zao zimeshaenda. Leo mwambie Mwalimu Ismaili aje kufanya muhadhara wa saa 8 mpaka saa 11, anatamani alifanye, lakini umri haumruhusu. Leo wanaharakati, mama zangu wote hapa ambao nimesema huyu mmeenda, nimetoa mifano, wanatamani hawa mama hata leo wafanye mambo mazito ya dini, lakini umri hauwaruhusu tena. Wallahi, tumuombe Mungu atujalie kheri katika ujana wetu. Walquwa ni nguvu. Hapa ndo nitamalizia katika vipengele vyangu viwili. Nguvu tulizonazo tuzitumie ipasavyo. Nguvu tulizonazo tuzitumie kwenye nafasi zetu za kuutumikia Uislamu. Nguvu tulizonazo, hakuna mtu hata mmoja hapa hana nguvu, hata mmoja. Hakuna mama, hakuna mzee. Lakini nguvu tulizokuwa nazo sisi kama vijana, dada zangu, mama zangu, kila mmoja kwa nguvu alizonazo ahakikisha amezitumia nafasi zilizokuwa nzuri, kwa sababu na hizo nguvu ulizonazo haziwezi zikadumu. Wallahi haziwezi zikadumu. Hawa wazee wetu ambao unawaona wakiwa wa kike wa kiume, wakikwambia historia zao, walikuwa wanafanya mambo makubwa katika nguvu, lakini leo hawawezi wakayafanya. Nitoe mfano mmoja. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani baada ya kumlani shaitani, anasema ya ayuhan nas, enyi watu, abudu rabbakum alladhi halakakum walladhina min qablikum la'allakum tattakun. Maneno haya Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nas, ni binadamu hawa. Ya ayuhan nas ni mimi na we, ni ujumbe kutoka kwake Rabbul Izzati wal Jalal Allah tabaraka wa taala. Abudu, muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna Mkristo ambaye yuko hapa, hakuna Mkatolika ambaye yuko hapa. Sote tumebeba shahada ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Allah anasema abudu, mumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, tumemwabudu. Sawa, tuko kwenye vikao. Sawa, tunatoa sadaka. Sio hivyo. Walladhina min qablikum, haya mnaoyafanya haya, walladhina min qablikum, tazameni waliokuwa kabla yenu. Kuna ishara moja tu, mkiwatazama la'allakum tattakun, mtapata uchamungu. Tuangalie waliokuwa kabla yetu, wako wapi leo? Wako kaburini mama. Kama Mungu angelitazama nguvu, ndio nimesema walquwa, Mungu angelikuwa anatazama nguvu kwamba zidumu milele, leo marehemu Hamza Chongera angelikuwa bado angaliki hai. Hakuna mtu alikuwa anamweza nguvu. Mimi mwenyewe na wembamba wangu singeingia kwenye kile kifua chake. Kabra Abedi na juhudi zake zote asingeingia kwenye kifua chake. Lakini leo yuko wapi? Alikuwa ni mrefu, alhamdulillah. Lakini zile nguvu ziko wapi? Tayari yuko makaburini. Tumia na we nguvu zako vizuri, dada yangu. Mama, tumia na we nguvu zako vizuri. Sio haya tu umeikaa, walladhina min qablikum, tuwatazame waliokuwa kabla yetu, waliyafanya nini, walipambania nini Uislamu. Ndo hawa ambao tunawazungumza wakina Hamza Chongera, Allah wateremshe nuru katika kaburi zao. Na wewe itokee kesho watu wakusifu kwa nguvu zako ulizozifanya kwa ajili ya Uislamu. Ni tuulizane maswali ambayo yatakwenda katika roho zetu. Leo ikitokea Mungu anakuita, unaingia kaburini leo au unaenda kesho mama kaburini? Allah tabaraka wa taala pale kwenye kaburi, ule usiku wako wa kwanza, kuna malaika wa wanashuka. Hawakuji kukuuliza biashara, hawakuji kukuuliza watoto wako uliwaacha wapi, hawakuji kukuuliza kitu chochote. Wanakuja kukuuliza biaini shay'in ta'rifu rabbak, ni kwa dalili gani ambayo umemjua Allah tabaraka wa taala. Dalili, vitega uchumi gani ulivifanya kama sadakatun jaria, ambao hivi mimi nimevifanya kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Yatakuja makundi ya wale ambao wamefanya makubwa. Kabrabedi ulifanya nini? Eba ni mimi juhudi zangu katika udogo wangu niliwakusanya kina mama, tuliwatembelea mayatima. Mungu anasema swadakta, Jambo la kheri. Hapo sasa, mama mpenzi wa Zuchu, juhudi zako nawe ni nini? Kila mziki wenye Zuchu atatoa unao kichwani, kila kitakachotoka duniani unacho. Badilika hiyo muda na nguvu ulizokuwa nazo zitumie kwa ajili ya Uislamu wako. Sijui naeleweka hapo? Tunaenda vizuri eh? Nguvu tulizonazo, nguvu tulizonazo wallahi tuzitumie kwa ajili ya kuutangaza Uislamu. Walquwa, nimezungumza kwenye hiyo upande wa nguvu. Nimalizie kwa dakika 5 ambazo zinazobakia. Bibi hapa kidogo umri umeenda kuliko wengine. Mungu akujalie mama, akupe mwisho uliokuwa mwema. Nyuma yetu pale tupo na mama yetu mwingine na wengine na wengine na wengine, wale ambao tunaowafahamu. Ukimuuliza bibi hapa leo, mpeleke bibi hapa kwenye madrasa, alafu mwambie Mwalimu Kabrabeti, nakupa zawadi ya parsela, huyu bibi amalize masahafu, kiama kitasimama. Juu kichwa kishakuwa na mambo mengi, servo ishachoka, nafasi yake tena sio hiyo. Nafasi ni ambayo leo tuliokuwa nayo. Nijitolee kwa mimi mwenyewe mfano, lakini si mfano wa riaa ili watu wanione, lakini namuomba Mungu ajalie matendo tunayoyafanya tuyafanye kwa ajili ya Allah. Itokee leo mimi nimefariki, nani hata niposti? Nani hataonesha mema niliyoyafanya? Nani? Kila mmoja anasema mashallah, tumempoteza kijana, mashallah alikuwa mpambanaji huyo Hamza, mashallah mimi namjua. Kila mtu atajisikia fieri katika kile ambacho nilichokifanya katika uhai wangu. Ukiangalia tuna harakati za dini ambazo tunazozifanya, ukiangalia makundi ya kheri ambayo niliyoongoza. Tuachane na harakati za dini, mimi nishasilimisha watu wengi sana, mpaka mimi nilikuja kuingia katika hizi harakati za kupeleka watu misikitini, tufanye usafi, tufanye, lakini source yangu mimi ni dawa, ni kama chimbuko ambao ukitoa Mathayo, nikikutana na Mkristo ambaye anasema Yesu ni Mungu, nitamuuliza ni wapi panasema Yesu ni Mungu? Atasema Wafilipi 2:5, kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu. Nina nafasi ya kutoa kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 40. Nina nafasi ya kuweza kutoa maandiko kemkem Luka 6:12, na nafasi ya kutoa maandiko mengi sana ya kumshawishi Mkristo na kuingia katika Uislamu. Najivunia mimi katika maisha yangu kuona paka penye nimefikia hapa kwa ajili ya kuutangaza Uislamu, na namuomba Mungu anipatie mwisho uliokuwa mwema. Ni hasara ambayo umefanya mambo mazuri alafu ukamalizia pabaya. Ni hasara kubwa sana. Hamjaona wanaharakati wengi sana ambao walianza vizuri, leo wako wapi? Kuna wale waliemaliza vizuri, lakini kuna wale ambao wamemaliza vibaya. Jilinde, maneno yangu ya mwisho, kwenye ujana wako. Uzee usikufikii haujaacha athari ambayo utakuja kujivunia kwenye ujana wako. Mama, na wewe kwenye uzee wako uliokuwa nao, haijakuwa kwamba ni uzee wa majuto, ni uzee wa alama. Mungu anakukumbusha, kumbuka kuna watu ambao wanatamani wafikie kwenye huyo uzee wa neema, lakini waliishia miaka 9 na wakaenda kaburini. Kuna watu wanatamani wafikie kwenye umri uliokuwa nao, lakini leo tunavyozungumza kuna wengine wanasubiria kumuuliza daktari atanifanyia upasuaji siku gani. Kuna wengine wako na umri kama huyo uzee wa kwako, madiabeti tayari ashaga wateketeza vibaya sana. Nafasi yako kwenye uzee uliokuwa nayo, umri mkubwa, utumikie kwa ajili yake Allah tabaraka huwa taala. Ujumbe wangu wa mwisho kwa dakika 4 zinazobakia, wiki nimeomba wiki moja kwa mwezi, nimeomba mara mbili, nikasema leo mimi nitapita tu kama kutoa salamu, kutazama mazingira namna yalivyo. Nitakaporejea kwa mara nyingine Takuwa nimekuja rasmi na kundi letu la Alhuda, alhamdulillah, wale kina mama angalau muwani tupajaze kama ishara kumuonesha Mungu tunayafanya haya kwa ajili Mungu tusamee makosa yetu. Kwa tujiandae kwamba tutakuwa tumeupokea ugeni huyo, na siku hiyo tamuomba shekhe iwe ni siku ambayo tutengeneze kitu cha sadakatun jaria kwa pamoja. Sisi wakati tulianza kufanya hizi harakati zetu, niliwaambia mama zangu pale Gihanga parsela ni nyingi sana, tufanye kitu ambacho baada ya kufa kwetu Allah situone tu kwenye Alhuda tulienda kufanya usafi msikitini, tukatoka tukaona mayatima, tukatoka tukampa nguo, tukatoka vikaishiaga hivyo. Tufanye kitu ambacho hata mbele ya Mungu kiwe kenye kutukumbuka katika kheri. Tukasema tutanunua uwanja Gihanga kwa ajili kwa kufanya sadakatun jaria. Alhamdulillah, tukawa tumepata uwanja. Nikasema huyu uwanja hatuhitaji mfadhili hata mmoja atakayechangia, ni sisi wenyewe kama mlivyo tu hapa kwenye kikao. Tukasema tunataka 10,000 10,000 tu, sawa na watu ilikuwa kama ni 100 kipindi kile kama sijisahau. Tukachangia 10,000 10,000 tu. Jamani, uko na milioni yako kaa nayo. Sisi tunataka za 10,000 ili huyu dada na yeye aingie katika zile kheri, ili ule mama naye anatamani kwamba na mimi niandikiwe kheri, 10,000 aweze akaikosa. Sisi sote tuko hapa shekhe, tunaweza tukaambizana tukafanya kwa mwezi, kila mmoja hapa akajipiga akatafuta franga 10,000 kwa mwezi, tunaweza tukapata hapa zaidi ya milioni kama tutakuwa na ikhlasi na tukajua kenye tunafanya kwa ajili ya Mungu. Tukachangia hiyo 10,000 10,000 zetu, tukawa tumenunua uwanja 10,000 10,000 hiyo. Tukasema siku ya Arafa, wakati tutakuwa tuliswaumu na ndugu zetu ambao watakuwa kwenye mlima, sisi ile siku tuende pale kwenye ule ule uwanja, hatujajenga kitu hata hichi. Kinachotupeleka tuende tumwambie Mungu maneno mawili tu: Allah, tumenunua hiyo uwanja, hatujui tutavijenga aje, tunakuachia vitu vyako na wewe uvijenge. Ni imani hiyo. Tukakubali, tukaenda. Uzuri wake na mama wanaelewaga wallahi, wabeo wanaume hivyo usikii. Utasikia wanaume, hiyo kwanza imesuhi katika dini, tunaomba dalili. Sasa hivi kweli huku hiyo tiketi ya 10,000 twende tu tufanye dua, Mungu tunaomba hii ardhi, hatuna uwezo wa kuvijenga, Mungu tunavikuachia. Wanaume wakasema huku mwenda wazimu. Lakini wakina mama alhamdulillah, wakina mama hata saizi ukiwaambia hapa pale jumuiya pako Wakristo wana ukashfu Uislamu. Sasa hivi kwa huyu muda kwa ajili ya Allah tuende mpaka pale tuzunguruke, tuseme hivi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mama wanaweza kaenda. Waambie wanaume kidogo, sikie pazito hapa. Maana yangu hapa ni kusema nini katika kumalizia msafara wetu, tukawa tumekwenda mpaka tumefika pale alhamdulillah. Tukawa tumeenda na Ajatishane, naye akasema kwenye msafara na mimi nitakuwepo. Nikamwambia Ajati twende. Tulifika pale kwenye ule uwanja, afu tukapata mtihani. Kulikuwa jua limoja ambalo sio la kawaida, hakuna mti eti utakuwa kuna mtoto utaenda pembeni kwenye mti, na ilikuwa sio Gihanga ya pale mwanzo. Sisi tulianzia kule chini chini kabisa, yani katikati Rusizi unaiona iko kule, ndio pesi tulianzia. Alhamdulillah tumeenda. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, tukasema leo Ijumaa itakuwa hapa hapa. Na mbona tuna kijana wetu ambaye anaitwa Suma, tukamwambia wewe ndio utatoa hutuba ya Ijumaa. Uwanja ni jangwa hapo, mama zangu, kiu kinataka kutuua. Tukamwambia hutuba uifupishe. Tulimaliza tukasema tuinue mikono kila mmoja kwa jambo lake, lakini lengo kumwambia Mungu, hii ardhi sisi ya kuvijenga uwezo hatuna, lakini Allah ukifanya sababu tunaweza. Kila mmoja ameinua mikono yake, amin, amin, amin. Tumerudi nyumbani. Wallahi wa billahi wa tallahi, Mungu shahidi, Tuko na Internat Islamique Al Huda Gihanga, tushagaijenga, watoto wanasoma, tuna wanafunzi 50 ambao ndani yake kuna mayatima. Huyu mwaka tuliwatairisha watoto wote wa pale. Hivi tunavyozungumza wako waingia dini, wako pale wanasoma. Yote alitangulika na nini? Ni zile nguvu nilizosema, kama zikishikamana zinaweza zikafanya mambo makubwa. Nimeona hapa shekhe iko nasema tuna shida ya hema, sijui tuna shida ya mikrofone, sijui tuna shida ya nini. Kama hizi nguvu zikiingia kwa pamoja, wallahi kuna mtu anaweza kaileta hema mwenyewe, kama tu ataelewa kwamba hichi kimvuli nachowekea watu hapa, Allah, naomba hii hema yangu, sina kikubwa cha kutoa, iwe ni sababu ya kupata mwisho uliokuwa mwema. Unaweza ukapata zaidi ya hema 10, lakini naomba kwanza ikhlas kwenye matendo yetu. Nimalizie mama yetu mmoja ambaye hapo hapo Gihanga akanambia, Hamza, mimi naumwa. Nilikuwa nimepita tu hospitali ndio tunavumbuana naye pale. Nikamwambia mama, mbona uko hapa? Mama yetu mmoja wa Buyenzi pale Kudisi kuonze pale namba 40 45 pale kama sio 44. Nikamwona yule mama pale akanambia, Hamza, mimi naumwa. Nikamwambia unaumwa nini? Nikamwambia hata mimi naumwa. Akaniambia Hamza, wewe unaumwa nini? Nikamwambia mimi naona kama amenikuta niko na sumu. Akashtuka. Akaambia ushapata dawa? Nikamwambia kuna madawa ambayo nimeenda kwa mtu amelamba mikono nini, amenipa dawa, niko nakunywa dawa za kunitapikisha. Ule mama akaniambia na mimi amenipa dawa hiyo hiyo, lakini imeharibu mafigo yangu. Unaisikia hiyo? Ananiambia dawa imeharibu mafigo yake, na mimi Hamza, na mimi niko nakunywa hiyo dawa. Utapata usingizi? Hakuna anayependa kufa. Yuko hapa anayependa kufa? Nilishindwa, sijui niende mziara, sijui nikaone wagonjwa, naanza kuwa natema mate tena tu. Hao ni damu. Hamza, wewe hujaumwa, uliambiliwa tu. Unaanza kuwa na wasiwasi. Wallahi nilisikia kama utafiri mimi ndo nabeba yale maumivu. Kwa sababu mimi naambia nilipewa sumu na anasema alipewa sumu. Ile dawa ambazo mimi nilikuwa nakunywa za kutapikisha na yeye ndo zimeharibu nini? Mafigo yake. Allahu Akbar, nikasema tayari na mimi maskini nimeishi. Jamani, dunia tamu kidogo. Asikwambie mtu jamani. Nikaanza kuomba dua zote pale. Ule mama katika maneno yake akanambia, Hamza, kwa hali niliyokuwa nayo na kuomba, ilikuwa karibia Ramadhani bado siku ngapi, akanipa sadaka yake. Akanambia hii sadaka itakuwa ni iftari kama kilo 10 za mchele. Ile iftari ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani, naomba wafuturishe watu waniombee dua, ila Hamza hatutokuwa pamoja. Kama mama, acha hivyo bana. Acha kutia uchimvi. Akanikabidhi amana yake. Wallahi mzamza, Ramadhani kweli ikafika, ule mama amefariki. Ile iftari yake utafanyaje? Utaila? Hata ndo watu wasimaka wana roho ngumu jamani. Na sadaka hiyo unaweza ukaila. Kuna watu lakini wana roho ngumu. Nimechukua, nimeenda, nimemfanyia, alhamdulillah. Mungu ajalie kheri katika kaburi lake. Niwashukuruni sana kwa maneno yangu machache ambayo niliyasema. Mimi na imani kwa mtu mwenye akili atakuwa amenielewa nilichokizungumza. Dada yangu, ukiendelea na TikTok ni hiari yako sasa hapo. Dada yangu, ukiamua kusema utumie nguvu zako kwenye kuutangaza Uislamu ni nafasi yako. Wazee wangu, mama zangu na nyinyi watu wazima, mkiamua kutumia nguvu zenu vizuri kweli kweli, ni nafasi nzuri ya kupata mwisho uliokuwa mwema. Sheikh wangu, nakushukuruni sana kwa nafasi hii chache. Pale ambapo nitakuwa nimekosea, wallahi naomba mnisame. Nitaweza kuwa nimekosea kama binadamu, lakini humu ndani ni nyumbani kwa kweli.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.